Yesu ni Bwana, amekuwa mlinzi na tegemeo langu. Bwana apewe sifa. Mungu ni mwema kwa kunipa hii fursa siku ya leo niweze kusimama mbele zenu. Ni kwa sababu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaenda kusikia neno, tumesikia mengi.
Amen.
Saa hii ni siku ya kusikia neno, ni kwa sababu ya nguvu za Mungu na utukufu wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchana wa leo nataka kuongea habari ya imani, ni kwa sababu Yesu anasema tuwe na imani ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kila jambo tutendao tuwe na imani. Kwa hivyo tutaenda katika neno katika Yohana chapter 11 tuanzie hapo 17, tusikie vile Bwana anasema. Baba Kinyanjui, tusome chapter 11 tuanzie 17.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 17. Yohana, natumai tumefika pale. Yohana 11 mstari wake ni wa 17. Maandiko inasema hivi: basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 8. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kati ya maili 2 hivi.
Endelea.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Na kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Wakamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Bwana apewe sifa. Ni wakati Yohana alikuwa amekufa, na wakati huyo wakamwendea Yesu. Yesu alikuwa rafiki wao sana wa karibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati Yohana aliugua akafikia kukufa, na wakati alikufa wakamtumania Yesu akuje ndiposa aweze kumwombea John. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini hiyo wakati kwa sababu walikuwa Lazaro, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anangojea Yesu akuje kwa haraka, lakini akakaa kwa muda mpaka Lazaro akakufa. Bwana apewe sifa. Neno inasema ya kwamba hiyo muda walikuwa wanatarajia Yesu, lakini Yesu hakuwa karibu juu alikuwa mbali. Lakini tegemeo lao lilikuwa ya kwamba Yesu akikuja atamuombea na atafufuka ama atapona ile ugonjwa alikuwa naye. Bwana apewe sifa. Neno inasema ya kwamba wakati Yesu alikuja, wakati alikuja kuomboleza na wao, alikuta wakiwa na huzuni mahali pale na wana furaha, ni kwa sababu ndugu yao alikuwa amekufa.
Amen.
Wakati Yesu alifika mahali pale akawaambia ya kwamba mnaamini ya kwamba huyu hajakufa bali amelala. Bwana apewe sifa. Lakini wao hawakusadiki, ni kwa sababu walikuwa wanajua tayari ameshakufa na mahali pale alikuwa ameshaondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu alipofika mahali pale akaona vile wanaomboleza, akaona vile wakaona huzuni, lakini akawaambia mkiamini mimi ndio ufufuo na mimi ndio uhai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati tulifundishwa na Na pasta wetu ya kwamba Yesu ndio uhai na yeye ndio uzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unatarajia Yesu ama unamwamini katika mambo zako, unapata uhai na uzima wa milele. Ni kwa sababu unamwamini ule Yesu na unamtegemea. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mariamu wakati waliambiwa ya kwamba na Yesu hajakufa bali anaishi, wao hawakuwa na imani ya kwamba Yesu anaweza kumfufua. Ni kwa sababu waliona mtu akikufa tayari ameshakufa. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akawaambia ya kwamba wakati mmeniona msadiki ya kwamba mimi ndio ufufuo. Lakini Mariamu hawakuwa na ile imani ya kwamba Yesu ako na zile nguvu za kufufua. Bwana apewe sifa. Nasi kuna wakati ambao mambo inatusonga ama tunaona majaribu katika maisha yetu, tunakosa kumwamini huyu Yesu. Tunakataa kuwa na imani ya kwamba Yesu ako na nguvu ya kututendea makuu, ako na nguvu ya kututoa katika ile hali ambayo ni ya shida ama kufinyika. Tunaona Yesu ni kama hawezi. Ni kwa sababu imani yetu tunaona haiwezekani. Bwana apewe sifa. Neno inasema ya kwamba Yesu alipofika mahali pale alimwambia uamini na utaona makubwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Yesu alijua akiwa mahali pale kila jambo inawezekana. Bwana apewe sifa. Naye mchana wa leo ukiwa na Yesu, jua ya kwamba mambo yote inawezekana, ni kwa sababu ya nguvu zake. Bwana apewe sifa. Wakati Yesu alitembea mahali pale kwa Lazaro, alikuta umati mwingi ukiwa mahali pale. Walikuwa na huzuni, walikuwa wanaomboleza, walikuwa wanashindwa wafanye nini. Ni kwa sababu walikuwa wametumania Yesu. Na hii Yesu alikaa kwa muda bila kufika mahali pale. Wakashindwa, huyu ni rafiki wa aina gani? Hawezi akakuja kutusaidia wakati tuko na shida. Bwana apewe sifa. Naye kuna wakati ambao umemuita Yesu na anakawia kabla hajakutimizia ile neno, ile jambo. Na unaanza kujiuliza maswali, huyu ni Yesu gani ambao ninaomba? Ni kwa sababu hajanitimizia ile haja. Lakini bado Yesu ako katika kiti cha enzi, anatawala na anangojea kuja ndiposa aweze kututendea lile jambo, uweze kumwamini, uweze kumtumainia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo weka imani yako kwa Yesu, ni kwa maana hata muda ukiwa ni mrefu bado anakuja na kutenda ile jambo, ni kwa sababu ni Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Turuke mstari wa 38.
Mstari wa 38. Maandiko inasema namna gani? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mkamwache aende zake.
Bwana apewe sifa. Wakati Lazaro alikuwa amekufa, walimweka kwenye pango. Bwana apewe sifa. Kwa siku 4. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Yesu wakati alitumaniwa alikaa kwa muda mpaka wakaona heri waende wamzike huyu Lazaro. Ni kwa sababu Yesu amegawia kukuja kuwatatulia shida zao. Bwana apewe sifa. Wakati Yesu alifika mahali pale, alitaka kujua mahali Lazaro amewekwa, na akawaambia nipelekeni mpaka nione mahali umemweka. Hiyo enzi walikuwa wanaweka kwenye pango. Bwana apewe sifa. Hawakuwa wanachimba kaburi kama siku ya leo. Ni kwa sababu hiyo enzi hawakuwa wanazikana. Bwana apewe sifa. Wakati walienda kufungua ile pango, walisikia harufu nyingine inatoka mahali pale, mpaka wakaambia Yesu, huyu ameshakufa na ananuka. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa siku 4 amekaa mahali pale kaburini. Neno la Mungu inatuambia kwamba haijalishi mambo yako imekufa kiasi gani. Bwana apewe sifa. Hata ikiwa imefika mahali pa kunuka, haijalishi imenuka kiasi gani, Haijalishi wewe umeita Mungu siku ngapi, ni kwa sababu wakati Yesu atafika mahali pale, atabadilisha hali, atabadilisha maisha, hayatakuwa jinsi yalivyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu haijalishi umekaa mahali pale kwa ile shida miaka ngapi, haijalishi umenuka kiasi gani, Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Yesu akiingia ile hali yako, akiingilia maisha yako, yatabadilika. Ile harufu ambayo ilikuwa inanuka, yale maisha yalikuwa yanaonekana ni kama sio maisha ya kawaida, Mungu anaenda kuyabadilisha. Mungu anaenda kuonekana. Ni kwa sababu ya nini? Umemwakilisha, umemwamini katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Chetu ni kumwamini tu na kumtegemea na kumngojea, ni kwa sababu ni Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu pasipo kumwamini hatutaona jambo lolote lililo njema katika maisha yetu. Hatutaona Mungu ya kwamba anaweza jambo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu imani yetu haitakuwa ndani ya Kristo, lakini tukiwa na imani ndani ya Kristo, yale mambo umemuitia, yale maisha unakaa, ama ile hali ambayo ni nzito, Mungu anaenda kuingilia. Kama vile aliingilia maisha ya Lazaro, akamuita mahali pale kwenye pango, akamwambia inuka na utembee. Bwana apewe sifa. Na Lazaro akainuka, ni kwa sababu ya imani. Wale walikuwa mahali pale wakaona nguvu za Mungu, wakaona utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nawe haijalishi umekaa mahali pale miezi ngapi, haijalishi umekaa katika ile shida miaka ngapi, Bwana apewe sifa. Haijalishi ugonjwa ambao umekusumbua miaka ngapi, lakini unapomtumainia huyu Yesu, unapomwamini huyu Bwana ya kwamba anaweza, ako na nguvu ya kutenda makuu na maajabu, ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Bwana apewe sifa. Mungu anakuja na anaingilia maisha yako katikati. Kristo anashuka na anatimiza lile jambo, ama anaonekana katika ile hali ambayo ni ngumu na ni nzito. Yale maisha ambayo tunaona ni kama haiwezekani, Mungu anayatatua. Mungu anaonekana katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na watu wanatukuza jina la Yesu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Mungu amekutatulia ile shida. Mungu amekutendea jambo kuu. Bwana apewe sifa. Ile ulikuwa unaona ni kama nzito kwako, ni kwa sababu wakati hao watu walikuwa mahali pale kwa Lazaro, walikuwa hawana tumaini, walikuwa wamefika mwisho wao. Bwana apewe sifa. Walikuwa wameona kaka yao ama ndugu ama rafiki yao ameondoka, hakuna siku nyingine wataonana tena. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Yesu alifika mahali pale, alibadilisha hali. Bwana apewe sifa. Na akafufua Lazaro, akasimama na akaweza kumuona dada zake na ndugu zake. Bwana apewe sifa. Na wale watu walikuwa mahali pale wakamwamini huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu imani yao ilikuwa imefika mwisho. Tumaini lao halikuwa tena. Ni kwa sababu walikuwa wamejua ya kwamba mtu akikufa mwisho wake umefika. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanajua hakuna jambo lingine, hatutamuona tena rafiki yetu, hatutamuona ndugu yetu tena. Lakini Yesu wakati aliwazili mahali pale, mambo ikabadilika, hali ikaonekana ikiwa hali safi. Bwana apewe sifa. Wakakuwa watu wa kufurahia na kushangilia Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu waliona utukufu wa Mungu, waliona ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nasi katika mambo ambayo mtapitia, haijalishi imenuka kiasi gani, haijalishi umekaa mahali pale miaka ngapi, ni kwa sababu Yesu anashuka. Yesu anakuja na anakutimizia ile jambo, anaenda kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na watu watakuwa wanajua, watajua huyu ni Mungu uliye mkuu, huyu ni Mungu anayetenda maajabu. Ni kwa sababu huyu ndugu tulikuwa tunamuona, tulikuwa tunaona amefinyika, tulikuwa tunaona ni kama hawezi akaendelea, lakini Mungu amemuonekania, Mungu amemshukia. Bwana apewe sifa. Maisha yake imebadilika. Ama ile hali alikuwa katika ile hali, Mungu ametembea. Bwana apewe sifa. Ukuu wa Mungu unaonekana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kuamini huyu Yesu. Tukimwamini huyu Yesu na moyo wetu wote, tukimwamini huyu Yesu katika mambo ambayo tunapitia, Mungu wa mbinguni ataonekana. Kristo mwana wa Mungu atatutembelea na mambo yetu itabadilika, kama vile mambo ilibadilika mahali pale kwa Lazaro. Wale watu walikuwa mahali pale wakaona ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haijalishi uko mahali pale siku ngapi, haijalishi uko mahali pale miaka ngapi, ni kwa sababu Mungu anaenda kukutoa katika ile shida. Mungu anaenda kukuondolea ile aibu, Bwana apewe sifa, ambayo iko maishani mwako. Anaenda kubadilisha situation yako. Ni kwa sababu ni Mungu akubadilisha hali, ni Mungu akubadilisha mambo. Bwana apewe sifa. Kama vile alifufua Lazaro, Mungu wa mbinguni akaonekana. Wale walikuwa mahali pale wakamwamini. Kwa hivyo nasi siku ya leo ni kumwamini Kristo katika maisha ambayo tunapitia, katika mambo ambayo tuko naye maishani mwetu. Yale unaona ni kama yamekufa, yale unaona ni kama yameoza, Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna mambo tunapitia mazito. Ukitazama unaona hii mambo imeoza, hii mambo ni kama imenuka. Bwana apewe sifa. Sioni mwangaza, Sioni hata njia, ni kwa sababu yamekufa na yameshazikwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mtumainie Bwana, siku ya leo muamini huyu Kristo. Ni kwa sababu anaenda kutembelea, ni kwa sababu anaenda kubadilisha hali. Mungu anaenda kuonekana maishani mwako. Bwana apewe sifa, na hali yako itabadilika.
Amen.
Ile maisha ulikuwa unaishi hayatakuwa jinsi yalivyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu katika maisha yako utaendelea kumtukuza Bwana, utaendelea kumuinua ukisema huyu ndio Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu amekuonekania, ni kwa sababu amebadilisha hali yako, hainuki tena.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hayumo pale kaburini. Ni kwa sababu wakati umepitia mambo mazito, unaonanga hali yako ni kama imezikwa. Bwana apewe sifa. Unaona ni tena maisha yako iwezi ikaendelea, unakosa zile nguvu za kuendelea, unakosa matumaini katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini Kristo mwana wa Mungu anapokuja, Bwana apewe sifa, anaenda kukuondolea ile hali, anaenda kufanya mambo yako ibadilike. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni Mungu mwema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Twende Mathayo chapter 15 21. Hapo 21. 28.
Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka 28. Maandiko inasemaje? Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Bwana apewe sifa. Ni huyu mama alikuwa binti yake amegonjeka, lakini wakati aligonjeka ni kwa sababu aligonjeka kwa muda mrefu kupagawa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati alisikia Yesu anapita, ni kwa sababu anajua Yesu anaweza kuponya, anajua Yesu yeye ni ufufuo na ni uhai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anasikia habari zake, lakini wakati aliweka imani yake ya kwamba nitaenda na nitamtembelea huyu Yesu, mahali nitasikia ya kwamba huyu Yesu anapita, nitakuwa mahali pale. Haijalishi umati wa watu vile utakuwa, haijalishi watu vile watasema. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kile ninahitaji ni uponyaji. Huyu mama hakuwa anajua Yesu. Huyu mama ni wale watu ambao hawakuwa wameokoka, hawakuwa wanajua Yesu ile enzi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu neno inasema ya kwamba Yesu alipotazama huyu mama aliona sio vizuri amtendee, lakini kwa imani yake akaona wacha amtimizie ile anataka. Ni kwa sababu aliona imani yake vile iliyokuu ndani yake. Bwana apewe sifa. Wakati aliendea Yesu na akapaza sauti, Yesu akamuonea huruma, akamwambia wacha nikutendee vile unataka. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na imani, ni kwa sababu alijua hata ikiwa Yesu aponyi watu kama wa aina hii, ni kwa sababu uponyaji ni wa watu wale wanaamini Mungu Yesu. Bwana apewe sifa. Yesu hawezi akaponya mtu hajamuamini, lakini ukiwa na imani ndani yako atakuponya. Wakati huyu mama alijua mimi sio mimi, Mtoto wangu lazima aponye siku ya leo. Nitatembea mahali pale, haijalishi ni watu aina gani nitakutana na wao, haijalishi watasema nini, lakini kile nahitaji nikitoka mahali pale, niko na imani ya kwamba ile nikienda mbele za Yesu na asikie sauti yangu, atakuja na atanitimizia, atakuja na atanitendea. Bwana apewe sifa. Akaenda kwa sauti, akamulilia Yesu mahali pale, akamwaita kwa sauti kubwa. Yesu wakati alisikia ile sauti na akatazama ule mama, akaona imani ilikuwa ndani yake, akajua huyu mama lazima nimtimizie, lazima nimfanyie ile jambo anataka. Bwana apewe sifa. Nasi siku ya leo wacha tuwe na imani kama huyu mama, tumuite huyu Yesu katika maisha yetu, naye atatusikia, kwa sababu akitazama imani yetu aone ya kwamba tunamwamini na tunamtazamia kwa ile hali ambayo tunamuitia. Bwana anashuka na anakuja anatutimizia ile jambo tunahitaji. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu tumemwamini. Kwa hivyo siku ya leo wacha tuinue imani yetu kwake. Ni kwa sababu nini? Dhimu ya huu mwaka ni ya kwamba wacha tuinue imani yetu kwa Bwana. Kwa hivyo tukiinua imani yetu kwa Bwana, naye Mungu atatuonekania, Mungu atatutembelea. Bwana apewe sifa, na Mungu atatutimizia ile jambo ambayo tunaona ni kama nzito. Ni kwa sababu bila kuamini Mungu hawezi akatenda jambo. Ni kwa sababu anaona hatuna imani ndani yake. Ni kwa sababu tunaokoka kwa imani. Bwana apewe sifa. Tukiamini ya kwamba Yesu ana nguvu na anaweza kutenda makuu, hakika atatutendea. Kama huyu mama alijua ya kwamba mahali Yesu yako, ninasikia anatenda makuu, ninasikia anaponya watu, anawatoa mapepo. Bwana apewe sifa. Na msichana wangu siku ya leo amegonjeka kwa hiyo muda wote, amegonjeka hiyo miaka yote. Siku ya leo ni siku yangu, nitaenda mahali pale nimulilie huyu Yesu, nimuite huyu Yesu, na hakika wakati atasikia naona imani iliyo ndani yangu, atakuja na ataniponyeshea mtoto. Bwana apewe sifa. Na wakati Yesu alipoona imani ya yule mama, na ile siku ile wakati akatamka neno moja tu, na ile lile neno likaponya binti yake. Bwana apewe sifa. Ule mama akaenda kimshukuru Mungu, watu wakaona nguvu zake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yule mama alikuwa na imani, alikuwa na imani ndani yake ya kwamba huyu Yesu ninamsikianga, huyu Yesu hata ingawa mimi sijamwamini, ninajua atatenda jambo, ninajua hali yangu itabadilika, ninajua mtoto wangu atapona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Yesu alinena neno, wakati ule msichana akapona na akakuwa huru, ile mapepo ikaondoka na ikamwachilia. Bwana apewe sifa. Mama yake akashangilia na akafurahia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alimwamini Yesu. Alijua ya kwamba mtoto wangu ataishi akiwa mgonjwa, mtoto wangu ataishi akiwa anasumbuliwa na mapepo. Wacha nimtembelee huyu Yesu, wacha niende karibu na yeye anisikie siku ya leo. Ninajua kwa nikiamini tu, akiona imani yangu ama mimi nikiamini ya kwamba nikienda mahali pale tu tukutane na yeye siku ya leo, ninajua hali yangu itabadilika, haitakuwa jinsi ilivyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu mtoto wangu ameishi akiwa amegonjeka, ameishi akiwa mahali pale amelemewa, sijui nifanye nini. Maybe alikuwa amezunguka mahali kwingi, alikuwa ameenda sehemu mingi akaombewa ama akafanyiwa mambo mingi. Bwana apewe sifa. Lakini wakati alikutana na Yesu, Simba wa Yuda, Bwana apewe sifa, mponyaji, Bwana apewe sifa, alimtembelea na akamponyeshea mtoto wake, mtoto wake akaweza kuwa huru. Bwana apewe sifa. Na hiyo siku akamtukuza Bwana. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu utukufu wa Bwana. Nasi wakati ambao tunapitia mambo mazito, tunaona ni kama haiwezekani. Wacha tumwamini huyu Yesu, naye Yesu atabadilisha mambo zetu, na sisi tutamuinua na tutamtukuza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna wakati tunaona ni kama haiwezekani, lakini Kristo akiwa ndani yetu mambo yote inawezekana. Bwana apewe sifa. Ni kumwamini tu na kumngojea na kumtarajia, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Anasema akuji wakati ambao unafaa, akuji kwa haraka. Bwana apewe sifa, lakini anakuja wakati unafaa. Ni kwa sababu hata wakati Lazaro dada zake walitumana, hakukuja ile wakati walikuwa wanatarajia, lakini yeye mwenyewe alikuja wakati wake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alijua nikienda mahali pale nitabadilisha mambo. Bwana apewe sifa. Nikienda mahali pale ule Lazaro nitamfufua na atafufuka, na nguvu za Mungu zitaonekana, utukufu wa Mungu utashuka. Bwana apewe sifa. Na watatukuza huyu Kristo. Ni kwa sababu sio mimi nimejituma. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ile wakati wako wanaamini Kristo, walikuwa wanaona ni kama yeye mwenyewe anajiongoza, lakini ni kwa sababu Yesu Mungu alikuwa ndani yake, akataka Mungu Aonekane ndani yake kwa mambo makuu ambayo alikuwa anaenda kutenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi siku ya leo wacha tuone Kristo katika maisha yetu, kwa hali ambayo tunapitia, kwa ugumu na uzito, na kumwamini. Ni kwa sababu pasipo yeye hatuwezi jambo lolote, pasipo nguvu zake mambo yetu haiwezi ikaendelea, lakini tukimtazamia na tukimwamini mambo yote inawezekana. Bwana apewe sifa. Na hali zetu itabadilika.
Amen.
Mambo ambayo tunaona ni kama ni magumu, maisha ambayo tunaona ni kama yamekufa na yakazikwa, Bwana apewe sifa, yatapata nguvu na yatapata uhai na yatasimama na tutatembea katika Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya imani yake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuende Luka 17 tumalizie na hiyo.
17
11
11. Luka 17:11
mpaka 19.
mpaka mstari wa 19. Sijui kama tumefika pale. Luka 17:11 mpaka 19. Ni hapo tumefika pale.
Ndio.
Haya, tusikie maandiko inasemaje. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipitia kati kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni kajionyeshe kwa makuhani." Ikawa alipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wala kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani watu walikuwa 10 walimtembelea Yesu wakati walikuwa wagonjwa, naye Yesu akakutana na wao katika hali zao za ugonjwa. Lakini wakati waliambia nendeni, mmoja akatambua ya kwamba Yesu ameshamponya. Bwana apewe sifa. Ni kupitia imani, ni kwa sababu huyu mtu aliamini ya kwamba Yesu ako na nguvu ya kumponya.
Amen.
Ingawa tu aliwaambia nendeni na mmepona, wale 9 wanaonekana ni kama walienda bila imani. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati huyu mmoja aliporudi, au wengine hawakurudi, ni kwa sababu hawakuwa na imani ndani yao. Walienda na huyu mmoja wakati alitambua ya kwamba Yesu ameshawaponya, akawa na imani kuu, akajua wacha nirudi kwa ule mponyaji wangu nimwambie asante. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu imani yake aliinua katika Bwana, imani yake aliweka katika Kristo. Bwana apewe sifa. Aliona hakika huyu ndio anaweza huyu ndio ameniponya, huyu ndio ako na nguvu ya kila kitu. Bwana apewe sifa. Na akarudi mahali pale kumshukuru Bwana, akarudi mahali pale kumwambia asanti. Wakati Yesu aliona imani yake, akamwambia nenda, umepona. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu aliinua imani yake kwa Bwana. Alijua huyu Yesu hakika ameniponya, hakika sina tena ugonjwa, ni kwa sababu nimemwamini huyu Kristo. Wale 9 walienda na sijui kama walipona ama ile ugonjwa iliwarudia. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu maybe walienda wakiwa na tatusi, walienda wakiwa na kuchanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Maybe walienda huko na ile ugonjwa wakakataa kupona. Lakini huyu alipoamini, alipojua ya kwamba Yesu amponya, akarudi na imani, akamwambia Yesu, hakika ninakushukuru kwa sababu umeniponya. Naye Yesu wakati aliona imani yake akamwambia nenda kwa sababu umepona kabisa. Na sisi wakati Mungu ametutendea jambo, wacha tuwe na imani ndani yake na tuwe watu wa kushukuru Na imani ya kwamba Yesu ameshakututimizia, Yesu ameshatutendea ile jambo. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya imani ambayo iko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wacha tuishi maisha ya kumwamini, maisha ya kumtazamia, maisha ya kumtumainia. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu huyu Kristo ndio ako na nguvu ya kututendea, ndio ako na nguvu ya kutimizia ile mambo ambayo tunahitaji maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya imani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukimwamini huyu Kristo, ni Kristo wa ajabu, ni Kristo ambao ako na nguvu ya kubadilisha mambo, ni Mkristo ambao anaweza kutuokoa na kutukomboa na kutuponya mambo zetu na kuponya hata magonjwa iliyo maishani mwetu. Ni kwa sababu magonjwa ni mengi. Kuna magonjwa ya kukosa pesa, kuna magonjwa ya kukosa kazi, Bwana apewe sifa, na magonjwa mbalimbali. Lakini tukimwamini huyu Kristo, yale magonjwa iliyo maishani mwetu atatutatulia. Ile magonjwa iliyo katika hali ambayo tunaishi atatuondolea. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kumwamini. Huyu mtu akarudi na akamtukuza Mungu, naye Yesu akamwambia nenda, ni kwa sababu umepona. Ni kwa sababu Yesu alitazama imani iliyo ndani yake, akajua huyu mmoja ndio amerudi, ni kwa sababu ameona nimemtendea jambo. Kwa hivyo na sisi siku ya leo wacha tuwe na ile shukrani, tukiwa na imani ndani yetu ya kwamba tunapomuomba jambo lolote ametutimia. Ingawa wewe huoni ama uamini, jua ya kwamba Yesu ameshakutendea. Hata ingawa unaona ni kama itawezekana, wacha uwe na imani, ni kwa sababu ya Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mtu mmoja kama angerudi, maybe wote hawangepona, lakini huyu mmoja inaonekana ugonjwa yake iliisha kabisa na akapona kabisa na akaona utukufu wa Mungu. Maybe alienda akishangilia huyu Mungu, akiambia wale wengine vile Mungu Yesu anaponya na vile anafanya mambo ya ajabu. Bwana apewe sifa. Ndiposa waweze kumwamini huyu Kristo. Kwa hivyo nasi mchana wa leo wacha tumwamini huyu Bwana katika kila jambo, katika maisha yetu, wacha tumtumainie, naye atakuwa Mungu mwema na Mungu mkuu. Kwa hivyo mbarikiwe sana tunapoinua imani yetu kwa Bwana na tunapomtukuza huyu Yesu tukiwa na imani ndani yetu. Mbarikiwe sana na Mungu awatendee mema. Amen.